Salamu alaikum ewe mtazamaji wa Lokoma TV, tukirudi tena katika kipindi chetu cha dondoo. Lakini wikendi ilikuwa ya moto, wikendi ilikuwa nzuri kabisa, licha ya kuwa na mapinduzi, lakini gemu za usiku zilikuwa za moto sana. Leonel Ateba ameweza kuipeleka Simba Sports Club ndani ya robo fainali. Ameweza kuipeleka vipi sasa? Ngoja nikupigie mahesabu, maana sasa hivi bila ya calculator huwezi kutoboa. Tukianza direct kwa Simba Sports Club, ikumbuke kwamba mara ya mwisho Simba Sports Club dhidi ya Bravos hapa nchini Tanzania, gemu iliisha kwa bao 1-0, lakini kwa jana Simba Sports Club ameweza kufanikisha kutoa sare. Ateba anachomoa kabisa baada ya goli ambayo ilifanyika mistake pale baina ya mabeki plus na goalkeeper wao kutokuwa na content nzuri, contact nzuri. Siku zote mabeki wakiwa hawana contact nzuri na goalkeeper, yanaweza akatokea makosa ambayo katika timu hizi kubwa tumeweza kuyaona makosa yayo hayo yalishawahi kuikosti Young Africans pia katika game kadhaa, lakini pia hata kwa Simba, Azam pia wameweza kukostiwa na hayo makosa ambayo ya contact, kutokuwa na contact nzuri baina ya mabeki na Simba Sports Club. Lakini sasa naona kama jambo limekuwa kubwa sana licha ya Simba Sports Club kuelekea robo fainali na kuweza kutoa sare ya 1-1 na Ateba kuweza kuchomoa goli safi kabisa, lakini mambo yamezidi kuwa mazito na kumwangukia aliyekuwa beki au beki Chemalon Fondo. Beki wa Simba Sports Club imeweza kumwangukia. Sasa moja kati ya maandiko katika kupita katika kurasa za kijamii imeandikwa na moja kati ya baadhi ya watu wanasema kwamba yani makosa anayoyafanya Chemalon angekuwa anafanya mzawa kama Kapombe, Zimbwe Jeyara au Abdulrazak Hamza, basi ungesikia matusi ya washamba wa huu mchezo hapa Tanzania. Lakini pia akaendelea kwa kusema ungewasikia madalali namna wangepigia debe walinzi fulani kutoka nje ya nchi, yani ingekuwa Nongwa mzawa angeambiwa hana uwezo wa kuichezea Simba na mashabiki wangeitika. Licha ya hivyo, lakini pia akaendelea kwa kusema lakini huyu kila siku anafanya makosa na bado wanaitwa wa kimataifa. Huwa napata shida sana kusema hawa wageni wanapaswa kuja wengi, tuna mabeki bora kuliko huyu. Wageni waje watano wenye uwezo, sio huu wingi mzigo. Yani kila mtu amekuwa anamdondoshea zigo Chemalon Fondo kwa sababu ile mistake ya goli inaonekana kwamba yeye ndo aliofanya hayo makosa, kwa sababu alikuwa anarudisha mpira, haijulikani mpira ule alikuwa anarudisha kwa Hamza au kwa golikipa. So ikaweza kupelekea Bravos kupata goli safi, goli la mapema kabisa. Lakini pia licha ya hivyo baada ya kupitapita pia ikaendelea kuwa Chemalon Fondo amezua jambo kubwa klabuni Msimbazi, ambako mabosi wa klabu hiyo wamegawanyika pande mbili kuhusu ishu yake. Star huyo raia wa Kameruni alikuwa na msimu bora sana wa kwanza, lakini sasa msimu huu baada ya makosa ambayo ameendeleza kuyafanya katika baadhi ya mechi muhimu, mabosi wa klabu hiyo wameweza kumkalia vikao na wametaka akirejea nchini wakutane naye kufanya mazungumzo kwa kina. So Chemalon Fondo, kuna mabosi ambao wanahitaji aendelee kusalia Simba Sports Club, lakini kuna mabosi washamkatia tamaa. Lakini kumbuka kwamba Coach Fadlu ameendelea kwenye msimamo wake na kusimama pale pale akisema kwamba anamwamini na ni moja kati ya beki bora, na pia mistake kama hizo huwa zinatokea kwa mabeki wote duniani. So Fadlu hajamkatia tamaa beki wake, lakini pia Simba Sports Club robo ile draw ile ya 1-1 ndio ilompeleka robo finali, kwa sababu hata Bravos akienda kushinda kwa Marabu goli 10 still atakuwa pointi sawa. Hata Simba Sports Club akifungwa kwa Mkapa atakuwa pointi sawa na Simba Sports Club, alafu itakuja kuangaliwa head to head. Head to head, kumbuka kwamba Simba Sports Club hapa alishinda 1-0 dhidi ya Bravos, alafu kule akaenda kudai sare.
ambayo ni 1-1. So still ingempeleka Simba Sports Club robo finali. So Simba to the robo finali, to the quarter final. Simba Sports Club, kama wewe ni shabiki wa Simba Sports Club unatakiwa ukae kifua mbele, utambe iwezavyo. Lakini pia tukirudi kwa Young Africans, tukianza direct kwa mchambuzi, moja kati ya wachambuzi bora kabisa Nazareth Upete amesema kwamba labda ni smile of hope kwa msururu wa mawiki kadhaa Djigui Diarra. Yani yeye kabla ya kuiongelea game alienda direct kwa Djigui Diarra. Ingekuwa nadra sana kumwona akiwa na sura ya namna hiyo. Haikuonekana kama uso wake unaweza kuwa na furaha tena kama hivyo. So Yanga wamemwamini sana Djigui, bahati kwake hata yeye si mtu wa kuwaudhi sana. Unaweza usimuone sana kupangusa au kufuta mipira mingi, lakini uwepo wake tu uwanjani ni kama Yanga tayari wana mabeki watatu wakati. Hakuishia hivyo, lakini akaendelea kumwagia sifa zake Djigui Diarra. Walinzi wa Yanga ni rahisi zaidi kwao kucheza mpira kwake kuliko kuanua kinu kwenda mbele. Wanaamini sana, I mean wanamwamini sana. So wanaamini mpira ukiwa kwake ni sehemu salama zaidi, na hata wakiwa kwenye pressure wao huwa ni bora wampe yeye true companion. Lakini akaendelea kwa kusema akiwa na mpira au bila ya mpira, Djigui ni captain material, very matured. Huyo ni Nazareth Upete. Alimwagia sifa kwanza kwa Djigui Diarra kabla ya kumwagia sifa kwa ushindi wa Young Africans. Ikumbuka Al Hilal imekuwa ni moja kati ya timu ambayo imekuwa ikiwapa wakati mgumu sana Young Africans, lakini Young Africans jana goli la mapema la dakika 7 la Aziz Ki, Stephane Aziz Ki ameweza kupiga goli zuri kabisa nje ya boksi kwa mara ya pili mfululizo. Young Africans wamekuwa wakishinda magoli ya design hiyo, ambapo game iliyopita Clement Mzize ameweza kufanikisha kushinda goli la design kama hiyo dhidi ya TP Mazembe, na this time tunamwona Stephane Aziz Ki anaweza kushinda goli kama hilo nje ya box, anapiga vizuri kabisa na inaingia, na ndio linakuwa goli pekee linalowapa pointi 7, ambapo Young Africans bado still hawajaweza kufanikiwa kupita while anatakiwa akirudi nchini Tanzania tarehe 18 anaenda kukiwasha dhidi ya MC Alger, ambayo ndio itakuwa game ya uamuzi, either Young Africans aende robo finali au asalie. Na game ya mwisho kwa mujibu wa calculator zinasema kwamba, maana calculator zitaendelea mpaka pale Young Africans atakapoingia robo finali, baada Simba Sports Club calculator zimeisha katika game ya jana. So Young Africans anatakiwa akirudi hapa kwake yeye ni ushindi, ushindi wowote, either wa 1-0, 2-0, 3-0, lakini alimradi anapata ushindi, kwa sababu wa juu yake ana pointi 8, yeye ana pointi 7. So akiweza kupata sare itamuua, itakuwa kwa wa juu yake atapata pointi 9, yeye atakuwa ana pointi 8 na ataweza kusalia na hata kwenda robo finali. So mashabiki wa Young Africans, dua zinatakiwa ziendelee, dua zinatakiwa ziendelee kwa kina sana, kwa sababu timu inahitaji ushindi hapa kwa Mkapa ili iweze kufuzu robo finali. Lakini tukitoka hapo twenzetu kule Ulaya, ambapo jana kulikuwa kuna game kadhaa ambazo zimechapika na game, ndio maana nikasema mwanzoni maneno weekend ilikuwa murua, weekend ilikuwa ya burudani kabisa, weekend ilikuwa safi, ambapo tukienda pale Uingereza kulikuwa kuna game kubwa ambayo ni ya Arsenal dhidi ya Manchester United, ambapo Manchester United ameweza kufuzu robo finali kwa kumtoa Arsenal kwa mikwaju ya penati, ambapo Manchester United aliweza kufanikisha kwenda robo finali kupitia mikwaju ya penati. Mikel Arteta anaweza kutolewa robo round ya 16 hajaenda. So tukitoka hapo tunaenda kule game ambayo iliwashika wengi licha ya Simba na Yanga. Game ambayo iliwashika wengi kabisa ni game ya FC Barcelona ya Super Cup dhidi ya Real Madrid, ambapo FC Barcelona kama kawaida yake. Yani FC Barcelona kumpiga Real Madrid imekuwa kama kitu cha kawaida sasa hivi, maana Real Madrid alianza vizuri kabisa mapema kwa goli la Kylian Mbappe, lakini kilichofuata ni majonzi tu, ambapo FC Barcelona aliibuka kwa mabao 5-2. Madrid amechapika jana 5-2. Tukitoka hapo, licha ya hivyo lakini ukiangalia game ya mwisho kukutana wawili hawa, Madrid alichapika kwake 4-0. So unaweza ukaona ni jinsi gani ambapo Barcelona amekuwa akipatia akiangalia au akifanya vipi vizuri dhidi ya mpinzani wake. Lakini tukitoka huko kulikuwa La Liga, kuna game kadhaa ambapo Las Palmas aliweza kucheza na Getafe, ambapo Getafe aliibuka kwa ushindi wa bao 2-1. Lakini pia kulikuwa kuna game ya Atletico dhidi ya Osasuna. Atletico ameweza kushinda bao 1-0. Lakini pia kulikuwa kuna game kadhaa za Serie A ambapo Genoa dhidi ya Parma, ambapo Parma aliweza kufungwa na Genoa bao 1-0. Inter Milan alikuwa akikiwasha na Venezia, ambao Venezia waliweza kufungwa bao 1-0. Lakini pia AS Roma dhidi ya Bologna. Bologna alikuwa yuko nyumbani, lakini ikaisha sare ya 2-2. Napoli dhidi ya Hellas Verona, ambapo Napoli aliweza kushinda bao 2-0. Lakini ukiacha hivyo, RB Leipzig pale Bundesliga ameweza kushinda kwa bao 4-2 dhidi ya Werder Bremen. Lakini pia Augsburg dhidi ya AVfB Stuttgart, ambapo Stuttgart aliweza kuibuka kwa bao 1-0. Ambapo Ligi 1 Lens dhidi ya Le Havre, Lens aliweza kuibuka kwa bao 2-1. Montpellier dhidi ya Angers, ambazo Angers aliweza kuibuka kwa bao 3-1. Toulouse dhidi ya Strasbourg, ambapo Strasbourg aliweza kuibuka kwa bao 2-1. Lakini pia Paris Saint-Germain dhidi ya Saint-Etienne, ambapo Paris Saint-Germain ameendeleza ushindi kwa kuichapa Saint-Etienne na kuweza kushinda bao 2-1, na magoli yote yakifungwa na bwana Ochu Ousmane Dembele, Ochu Dembele. So Ochu Dembele anaweza kuipatia Paris Saint-Germain, I mean ameipatia Paris Saint-Germain bao 2-1, ambapo inaweka katika wakati mzuri, wanakuwa na pointi 43, wana still katika michezo 17 wanakaa kileleni vizuri na safi kabisa. Na kwa upande huo ndio ulikuwa upande wa michezo. Kama nilivyowaambia, wa mashabiki wa The Young Africans mnatakiwa muendeleze dua. Mashabiki wa Simba Sports Club saizi wanakunywa maji ya baridi kwa sababu tayari Simba Sports Club ishaweza kufanikiwa kupita robo fainali. Kwa hiyo wao game ya hapa nyumbani ni sawa sawa tu na kucheza burudani, wanaita pira burudani. Unaweza ukanipata kwenye mitandao ya kijamii kama hivyo bin_.yusuf23, TikTok, Instagram, kote huko. Lakini pia usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Lokoma TV, maana hapo ndo sehemu pekee unaweza ukajipatia habari zote za kimichezo na kiburudani. See you until the next time.